This is Apostle Miracle Kalonda. His vision is to preach the gospel
of Jesus Christ all over the world
and to drive out impure spirits and to heal every disease and sickness.
All this he received from Jesus Christ.
Welcome back everyone for this powerful message theme Restore.
Shama kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, tunakuhitaji muda huu kwa pamoja nasi Yesu, uwepo wako ukatende nasi Masia. Tufundishe peke yako mengi zaidi. Nitumie Jehova kwa watumishi wako, kwa watu wako, ili wapate kusikia neno lako na kulielewa. Maana peke yangu siwezi pasipo wewe. Nahitaji msaada wa Roho Mtakatifu kuambatana pamoja nami na kutenda nasi siku ya leo. Makusudi za shetani, kila mapepo na kila mamlaka ya giza, Baba, tunachoma na kuapisa katika jina la Yesu. Tunahitaji mamlaka yako mbingu na uwezo wako pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amena. Bwana Yesu apewe sifa. Na wasalimu watumishi wa Bwana kupitia jina la Yesu Kristo. Basi ni muda wetu mzuri, tunataka kujifunza maneno ya Mungu, na neno yetu inatoka katika kitabu cha Isaya 42, kusoma pa 22, na somo yetu ya leo inasema kwamba rudisha. Bwana Yesu apewe sifa. Basi nasoma kitabu cha Isaya 42 kusoma 22, inasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Yesu, asante, asante, asante. We ni Mungu, we ni Bwana, we ni Yesu. Kwa neno hili ya siku ya leo utatenda makuu zaidi, utatenda kwa kila mmoja, utatenda kwa uwezo na nguvu zako. Asante kwa presence, asante kwa uwezo na neema yako. Yesu, jifunue kwa ajili yetu na utende zaidi kuliko fikira zetu na mawazo yetu. Akili zetu tukutazame wewe, na fikira zetu zote tukutazame tuwe Mungu. Asante kwa upendo wako wa dhati juu ya maisha yetu, na kwa neno hili utatenda mengi zaidi. Amena. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kwamba pa mstari hapa ambapo tumesoma pa 22 inasema kwamba asema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Yaani ni watu wenye walishaibiwa. Ibiwa ni kitu cha kwako, kitu ambacho unamiliki, kitu ambacho umepewa, yani ni kitu chako ambacho uko nacho, lakini umeibiwa. Yani maandiko yanasema kwamba wameibiwa, yani ni kwamba kile kitu hauna nacho tena. Ni kwa mfano mali hapa nina laptop yangu, nina vitu vyangu hivi vya kazi kwa sababu ya kurekodi. Sasa maandiko yanasema kuiba, yani wameibiwa, yani ni hii kitu changu sina nacho tena. Ni kuna mtu ambaye amekuja kubeba kwa bila kuniomba mimi, yani anachukua kinakuwa cha kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Yani nimeibiwa, sina na yani sikimiliki tena. Kuna mtu mwingine ambaye anakimiliki, anakichukua, na kule kuchukua sio cha kwake, ni kyangu mimi, lakini yeye anakichukua kwangu, anageuza kinakuwa cha kwake na kuanza kukitumikisha. Jina la Bwana libarikiwe. Siku ya leo ninamwomba Mungu atuwezeshe, presence ya Roho Mtakatifu ituingize deeper zaidi, ituingize kiundani zaidi, ili tupate kuelewa. Inasema kwamba ni watu walioibiwa, yani kitu cha kwako wewe, kuna mtu ambaye anakimiliki, kuna mtu ambaye amechukua kitu cha kwako, yeye anakichukua na kuanza kukitumikisha na kuanza kukitumia kama cha kwake, lakini sio cha kwake, ni chako wewe, lakini haujui kwa sababu umeibiwa, bado haujatambua, bado haujaelewa. Lakini ukielewa na kutambua, utajua kwamba kuna kitu ambacho nimepoteza. Na ndio maana kuna watu wengine zamani walikuwa na vitu hata nyota. Kuna watu ambao walikuwa na nguvu za Bwana, kuna watu ambao walikuwa na vitu vikubwa, lakini kwa sasa hakuna hata kitu kinachotumika, hakuna hata kitu kimoja kinachofanya kazi. Na wengine wamepoteza vitu vingi, na mahali ambapo vimeenda hawajui kama viko wapi. Lakini siku ya leo maandiko yanatuambia kwamba rudisha. Siku ya leo ni kurudisha. Tutaanza kurejesha chote ambacho shetani alibeba, chote ambacho kilichukuliwa juu ya maisha yako. Nikwambie siku ya leo Mungu atatenda mambo makubwa juu ya maisha yako. Biblia inaendelea kusema kwamba na asema wameibiwa na kutekwa. Yaani kutekwa, maandiko nasema vizuri kuhusu kutekwa. Kutekwa yani ni watu ambao wamebaniwa. Yani ni kwa mfano niseme, yani kama mali hapa niko kwenye nyumba. Yani kutekwa ni kama gesi niko ndani hapa, kumbe ndani kuna maadui. Watu wamezunguka nje. Watu wamesema Apostle Jeremiah eko kwenye hii nyumba anafanya ibada. Eko kwenye hii nyumba anatangaza habari njema. Sasa watu wamejipamba hapa ili mimi nikitoka tu kidogo waninase. Yani nimetekwa, wamepamba mahali hapa, wamefungwa. Na kuna watu wengi kweli wametekwa nyara. Kuna watu ambao wametekwa kwa kila njia, hakuna mahali ambapo atakimbilia, kwa sababu mtu mwenye kutekwa, mtu mwenye kufungwa, yani ni mtu mwenye hawezi kwenda mahali. Kwa sababu gani? Wakati ambapo atatoka watamkamata mara moja. Oh Yesu, asante. Yani akijaribu kutoka wanamnasa, akijaribu tu, yani ni kule kutoka. Na ndio maana kuna watu wengine akitaka kuendelea, yani kuna chance ambayo amepata katika maisha yake, na ile bahati, yani akijaribu kupenya hivi wanamkamata mara moja. Yani kuna watu ambao wamemteka, kuna watu ambao wamefunga, wamepamba, wanasema huyu kijamaa, huyu mtu hatuwezi kumruhusu kutoka mahali hapa, yeye atakaa hapa hapa tu. Biblia inasema wote wamenaswa katika mashimo. Asema wote wamenaswa katika mashimo. Kuna mashimo aina nyingi, kuna mashimo za giza ambao wamechimba chimba, na kule kuchimba ni wakati ambapo unapoenda, unapofanya huduma, kuna mahali ambapo unafika unakuta tu kila kitu chote kinabana. Yani unashangaa kila kitu kinasimama pasipo kujua, pasipo kutambua, kwa sababu kitu yenye kwa mshimo hakika haya ni si rahisi kile kitu kitoka, hakiwezi kutoka na hakiwezi kwenda mbele, kwa sababu shimo ni watu wanachimba na kule kuchimba inakuwa ndefu. Yani kunahitajika tena mtu aweke kamba ama kufanya vitu fulani ili ya kuweza kukutosha. Na maandiko yanasema kwamba wamenaswa katika mashimo. Yani kunaswa ni ile mtego ambao wametega, ule mtego unafaulu, yani ule mtego unafanya kazi, yani wanakukamata, yani umenaswa kwenye ile shimo, ile shimo ile inakunasa, inakuweka ndani, na kule kukuweka, yani wao wanapata nafasi ya kukukamata. Bwana Yesu apewe sifa. Inaendelea inasema wamefichwa katika magereza. Kuna watu ambao wamefichwa. Acha niseme neno hili. Kuna watu ambao wamefichwa. Wengine wamefichwa makaburini, wengine wamefichwa gerezani, wengine kwenye bahari, wengine kwenye miamba, wengine kwenye vitu vya kuachana achana. Yaani ni watu ambao wamefichwa. Kuna wengine fikra zao zimefichwa, kuna wengine ile nyota yao, yani kile kipawa chao cha ndani kimefichwa. Kule kufichwa, maandiko yanasema yani ni kukamata kitu chako wanakificha, na kule kukificha wewe haukioni tena. Yani hawakifanyi kazi na wewe haukifanyi kazi, lakini haujui mahali kilipo. Lakini mwenye kuficha anajua kwamba kitu cha mtu huyu kiko mahali hapa, kiko fasi fulani, lakini wewe haujui mahali kilipo, haujui nafasi ambapo kilipo, lakini wao wamekificha ili wewe usiweze kukiona ama wewe usiweze kukitumia. Yani usikitumikishe kile kitu kimefichwa. Na ndio maana maandiko yanatuambia vizuri ya kwamba Asema wamefichwa katika magereza. Yani ni kuficha, yani wanaficha kile kitu. Na kuna watu wengine, acha niwaambie neno hili, watu ambao tunajua kama vile sisi wanadamu kuna aina mbili, kuna ule mtu wa roho na mtu wa mwili. Mtu wa mwili ni kama mwili yangu hivi, na ule mtu wa roho ni ule Roho Mtakatifu, ni ile nguvu za Bwana ambazo aliweka ndani yangu. Na kila kitu pa kubadilika, maisha tunayoyaishi, kila kitu pa kuanza mabadiliko ya kila kitu inaanzaka katika ulimwengu wa roho, katika ndoto naota, kwenye vision, hata nini, hata watumishi wa Bwana nakwambia, yani maisha inaanza ndani katika ulimwengu wa roho, ndipo sasa inatoka wazi katika ulimwengu huu wa mwili, na kila mtu anaona na kila mtu anashuhudia. Lakini maandiko yanasema wamefichwa katika magereza. Yani kuna watu ambao wamefichwa, kuna watu hawajielewi mahali walipo, kuna watu ambao hawatambui mahali walipo. Ndio maana watu wengine wanajitahidi, kuna watu ambao wamejitahidi kupenya, lakini inawezekana. Mwingine anasema no, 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 mahali ambapo nilipo mimi sielewi. Hata kwenye ndoto kuna watu wanaota vitu vya ajabu, akiamuka hivi anashangaa, mimi niko wapi? Siku ya leo kuna jambo ambalo Mungu atatenda. Siku ya leo kuna jambo ambalo Kristo atatenda. Wewe endelea kuwepo mahali hapa na Apostle Jeremiah, wewe endelea kuambatana na mimi, na mwisho haya kuna jambo ambalo Mungu atatenda juu ya maisha yako na utashuhudia kupitia jina la Yesu Kristo. Maandiko yanaendelea kusema kwamba wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Biblia inasema wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye. Utakuta hata kwenye mafamilia, kwa wakati huu tunao, kwa muda huu tunao, hakuna mtu ambaye atasimama na kuokoa watu wengine, kwa sababu wote wamenaswa, wote wamekamatwa, wamekuwa mawindo, wengine wamefichwa. Hakuna mtu aokoaye, hakuna mtu akusimama na kuokoa watu wengine. Biblia inasema hakuna mtu asemaye rudisha. Acha nikwambie mpendwa, siku ya leo, yeyote unayenifuatilia, siku ya leo Bwana atatenda mambo makubwa. Siku ya leo tutarudisha chochote ambacho kilichukuliwa juu ya maisha yetu, chochote ambacho kiliguswa juu ya maisha yetu, chochote ambacho kilifichwa, siku ya leo tutarudisha. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanasema wala hapana aokoaye. Hakuna hata mtu anayesimama na kuokoa watu wengine. Hakuna hata mtu anayesimama na kutetea watu wengine. Hakuna hata mtu anayesimama na kutenda kwa ajili ya watu wengine. Oh, inaendelea kusema kwamba asema wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Tunakuta jambo mbili hapa, jambo mbili ya muhimu zaidi. Inasema kwamba wala hapana aokoaye. Sasa huku tunaenda ni kunivo wengine, mtu wa kusaidia watu wengine, mtu mwenye anaweza tosha watu wengine gerezani, mtu anayeweza kurudisha vitu ambavyo vilifichwa, vitu ambavyo viliibiwa, vitu katika ulimwengu wa roho kuweza kurudisha kwa mwenye nacho. Biblia inasema kwamba wala hapana aokoaye. Inasema wala hapana asemaye rudisha. Acha tusome hii andiko moja, Isaya 42, nasoma 7, inasema hivi: kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Eti nasema mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Na inasema tazama, mambo ya kwanza yamekuwa, nami ninayahubiri mambo mapya, kabla haijatokea na wapasheni habari zake. Oh Jesus. 7 inasema kwamba asema kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa.
Eti nasema mimi Bwana ndilo jina langu na utukufu wangu sitampa mwingine. Tunasikia hapa hivi pa 22 ilisema kwamba asema 22 ilisema kwamba lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Lakini hii 7 inatuambia kwamba asema kuyafunua macho ya vipofu. Kipofu ni mtu asiyeona, yani eko blind, yani aoni, atazame. Kuna vipofu ambao tunajua mtu ambaye macho yake haioni kabisa, la kipofu wa mwili aoni kabisa, na kuna vipofu vya roho. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana imeandikwa na sasa kuyafunua macho ya vipofu, yani vipofu wapate kuona. Haijalishi ni kipofu wa roho ama kipofu wa mwili, lakini wote wapate kuona. Na ndio maana ukisoma mahali hapa inasema kwamba hakuna asema wala hapana aokoae, wala hapana asemaye rudisha. Yani pakuwa mtu aone, pakuwa mtu bubu aseme ama kilema kutembea, ni paka kuwe mtu mwingine ambaye atasimama na kumwokoa mtu yule, ambaye atasimama na kusema na ile masikio isiyosikia, atangaze na kusema ya kwamba wewe masikio usiyosikia, na kuamuru leo kupitia jina la Yesu uweze kusikia. Na kuamuru leo, ewe kinywa, ewe bubu, ninakutamkia ewe kinywa kutoa sauti, ewe ulimi kutoa sauti na kusema. Ni mpaka pawe mtu ambaye atasimama na kwenda kutangaza na kwenda kusema katika nguvu za Roho Mtakatifu. Leo tutaingia deep zaidi kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu. Napenda tuseme Apostle Jeremiah, tuingie zaidi. Sema tu Apostle Jeremiah, acha Roho wa Bwana kuongoze kwa ajili ya maneno yake. Biblia inasema kwamba macho ya vipofu, yani vipofu wapate kuona. Na hiyo wengi kabisa hawajitambui kwa jambo hilo. Kuna wengi ambao hawatazami, kuna wengine ambao wameongozwa, wanajikuta wametumbukia kwenye mashimo ambayo shetani alitega, ambayo shetani aliweka juu yao. Acha nikwambie, kuna watu wengine ambao wamejiingiza kwa vitu visivyokuwa vya kwao, lakini wamejikuta wamenaswa kwa sababu hawaoni, kwa sababu macho yao haioni, macho ya roho imefungwa, macho ya mwili haitazami. Acha leo Mungu akutendee miujiza, macho ya roho na ya mwili ipate kuona kupitia jina la Yesu Kristo, ipate kuona. Maandiko inasema kwamba asema kuyafunua macho ya vipofu, yani kufunua, kutoa ile giza, kutoa kile kitu kinachosababisha mtu asiweze kuona, kukitoa kile kitu na mtu aone tena, mtu afungulike, aone nuru, aone, atazame. Oh Jesus, thank you Jesus. Biblia inasema kuwatoa gerezani waliofungwa, yani waliofungwa kwenye magereza, mahali popote, kwenye vifundo, kwenye mamlaka ya giza, kwenye baharini, mahali popote, kwenye anga, mahali popote ambapo wamefungwa. Biblia inasema kuwatoa, yani kuwafungua, wafunguliwe, fikira zao zifunguliwe, maarifa yao ifunguliwe, uwezo na mamlaka iliyo ndani yao ifunguliwe, nyota yao ya biashara, nyota zao, akili zao vipate kufunguliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Asema kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Yaani walioketi gizani, kuna watu ambao wamewafunga kabisa, na mahali ambapo wamefungwa ni kwenye magereza, kwenye nyumba ambayo hiyo nyumba hakuna mwanga, anatazama giza, aoni nuru. Kuna watu wameteseka na kulia, hawaoni mahali pa kuanzia, hawaoni nafasi penye wataanzia. Acha nikutangazie leo, kuna jambo ambalo Bwana atatenda juu ya maisha yako. Kuna jambo ambalo Kristo atatenda, kwa kuwa Bwana ni Mungu anayesikia na kutenda. Nikwambie, kuna jambo ambalo Kristo atatenda.
Na ndio maana wakati nilipomwambia Mungu, wakati nilipokuwa nikiongea na Mungu, akaniambia kwamba neno hili kuhusu kurudisha ndio neno ambalo utazungumzia, na kila yeyote atakayeamini na kuamini na kuliweka ndani yake hawezi kubakia sehemu. Hata nikwambie, hata kama unapitia situation gani, kwa kuwa Mungu amenichagua kwa jina lake, nikwambie kuna jambo kubwa ambayo Mungu atatenda, ambayo utashuhudia. Kuna jambo kubwa ambayo Mungu atatenda juu yako, hata kama familia zako, hata ndugu zako, marafiki zako, hata jirani wako walipanga juu ya maisha yako. Siku ya leo Bwana atatenda mambo makubwa. Siku ya leo kuna kitu ambacho Bwana anataka kutenda. Wewe amini tu, kuna jambo kubwa ambayo Mungu anataka kutenda. Biblia inaendelea kusema kwamba asema, mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Bwana Yesu apewe sifa. Nenda 12 inasema hivi. 12 inasema kwamba 12 inasema na wamtukuze Bwana na kutangaza sifa zake visiwani. Bwana atatokea kama shujaa, ataamsha wivu kama mtu wa vita. Atalia naam, atapiga kelele, atawatenda adui zake mambo makuu. Bwana Yesu apewe sifa. Watumishi wa Bwana, hata kama unapitia kwenye situation ngumu ya namna gani, lakini kuna jambo ambayo Mungu anataka kutenda siku ya leo. Kuna kitu ambacho Bwana anataka kutenda siku ya leo. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kutenda juu ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna jambo ambalo Mungu anataka kutenda juu ya maisha yako. Kuna kitu ambacho Bwana anataka kukutendea. Tusikie kisi maandiko ilisema ya kwamba asema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Ni mpaka unasema kwa uwezo na ujasiri, unasema katika roho na kweli, maana imeandikwa, falme ya Bwana ni falme yenye mamlaka. Falme ya Bwana ni falme yenye nguvu, ina uwezo. Inaposema inasema. Falme ya Kristo, mamlaka yake inapoletwa hakuna kitakachosalia. Na ndio maana maandiko yanasema hivi, asema nimewatuma ninyi, nimewatuma na nimewapa mamlaka ya kufunga na kufungua. Mamlaka tumepewa ya kusema, kila kitu kinakuja kwa kusema. Tunaposema, tunapotamka, na inakuwa kama tunavyosema. Thank you Jesus. Wakati tunaposema na inakuwa hivyo. Acha nikwambie, hata kama unapitia situation gani, mambo yote unaona kwa magumu, siku ya leo Bwana anataka kuweka njia. Siku ya leo Bwana anataka kufanya mambo makubwa. Hata kama kuna kitu ambacho ulipoteza miaka iliyopita, miaka iliyopita, miezi iliyopita, juma, siku iliyopita, nikwambie siku ya leo, kupitia neno hili, kupitia neno hili, hicho kitu Bwana anataka kukirudisha. Na ndio maana Baba ananiambia kwamba wewe hautaitwa tena hivyo. Baba akaniambia huyu Yesu Kristo, Bwana akaongea nami akasema umekuwa Apostle Jeremiah. Wakati nilipokuwa nikiendelea na maombi, nikiendelea na funga, akaniita akasema wewe ni miracle, kwa sababu wewe unaamini katika neno langu na unaamini katika miujiza, miujiza inayoifanya na wewe utafanya miujiza. Nikamwambia Mungu asema ndio, kama unavyosema na ndivyo itakavyokuwa. Mimi naamini kwamba wewe Mungu unasema, na ukisema ni lazima utimize, na miujiza yako na maajabu ni lazima utatenda. Vipofu wataona, viziwi watasikia. Oh, shama wa shama, atatenda, atatenda. Nikwambie ndugu mpendwa, ninayemwamini mimi ni Mungu asiyelala, ni Mungu asiyesinzia, ni Mungu asiyekaa kimya. Ni lazima atatenda.
Juu ya maisha yako, mambo makubwa, mambo magumu ni lazima atatenda. Na ndio maana maandiko yananiambia kwamba asema kwenye kitabu cha Yeremia, inasema kwamba mnite nami nitaitika, nitaonyesha mambo makubwa, mambo magumu msiyojua, mambo makubwa, vitu vya uwezo, vitu vya viwango vya juu na magumu ambayo kijua akili zako zinatikisika. Yeye Bwana ataleta, atakwambia, atazungumza nawe, maana Bwana anazungumza na walio wake, anatenda na walio wake kupitia mimi siku ya leo, kupitia mimi kwa wakati huu, kwa wakati huu ninakwambia kuna jambo ambayo Mungu atatenda, kuna jambo kubwa ambayo Mungu atatenda. Amini tu kama kuna jambo kubwa ambalo Mungu atatenda. Oh Jesus, thank you Lord. Asema hapana, hapana, hapana aokoae, wala hapana aokoae. Ni nani ataokoa watu? Ni nani atakomboa watu? Ni nani atakayesimama na kukomboa watu, kuwaokoa waliofungwa na nguvu za giza, waliofungwa na mapepo? Ni nani atakayesimama na kuokoa watu hao? Ni nani atakayesimama na kuwakomboa watu hao? Ni nani atakayesimama na kuwatoa kwenye magereza, kwenye vifungo, kwenye mashimo? Ni nani atakayesimama na kukomboa watu hao? Ni nani atakayesimama na kurudisha chochote kilichoibiwa, chochote shetani alibeba, kukirejesha tena, kurudisha kilichoibiwa? Ni nani? Ni mpaka kuwa mtu atakayesimama na kujitoa kwa ushujaa na kusema mimi ni lazima nitatenda, mimi ni lazima nitasimama. Biblia inasema kwamba Daudi akapata habari ya Goliati. Oh Jesus. Leo nataka niingie deep zaidi. Nataka niingie kiundani. Sipendi kuleta leta kama vile maziwa. Napenda kuleta kama vile nyama. Ni kama nyama huko nakula, si kama maziwa. Maziwa tuache kwanza, lakini nataka niingie kiundani zaidi. Biblia inasema wakati Daudi aliposikia, Daudi wakati nilipokuwa nikisoma, wala hakumwambia Mungu jambo lolote. Lakini Daudi aliposikia na kusema Goliati anamtukana Mungu wa Israeli, Daudi akasimama akasema, ni lazima nitapigana hii vita, ni lazima nipigane na huyu mtu, wala sijali yoyote, wala sijali urefu wake, hata ni mdogo, hata ni nani, lakini kwa sababu amemtukana Mungu wa Israeli, mimi nitasimama na nitampika kwa jina la Mungu. Huyu Bwana wa majeshi, huyu Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, nitasimama kwa ujasiri. Akasema peke yake ya kwamba nitaenda. Ndugu zake wakashangaa, watu wengine wakashangaa, sasa si mbona huyu mdogo? Acha nikwambie, kwa ule mnayemwambia kwamba huyu ndio mdogo, ule mnamwona kwamba huyu hafai, huyu ambaye mnamwona sema haka hapana ni kaburi, ndio mtu ambaye atakuwa mkuu kesho yake, ndiye mtu ambaye atafanya mambo makubwa, ndiye mtu ambaye atakomboa watu, ndiye mtu ambaye atarudisha kila kitu katika maisha yenu. Ni yule mtu ambaye mnadhania sema haka hakawezi, haka hapana, ndo ambaye atasimama na kuonekana mtu mkubwa kesho. Na Daudi aliposimama kwenda kupigana Goliati, alisimama katika roho na kweli, kwa sababu tu anajua ndani yangu mna Mungu. Akajituma. Vitu vingine vinahitajika kujituma, kujituma. Yani unasema kwamba mimi leo sitalala, mimi leo sitafanya hivi, hata kama ni emergency inakuja, nitasimama kwenye zamu. Acha nikwambie, yeye Daudi alisimama tu, akasema nitasimama na nitamkomesha huyu mtu. Oh Jesus. Oh Jesus. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Acha nisome Habakuki. Habakuki 2 nasoma 1, nasema hivi: mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia nione, nilione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Thank you Lord. Biblia inasema vizuri, Thank you Lord. Huyu anayezungumza hapa ni Habakuki. Anasema kwamba atasimama kwenye zamu yake. Atasimama. Kuna watu ambao tunahitaji wakati huu, watu ambao tunawahitaji katika maisha yetu ni wale watu wenye kuwa na msimamo. Mtu mwenye kusimama kwenye zamu, anasimama kwenye huduma yake ya uombaji, anasimama kwenye huduma yake ya uimbaji, anasimama kwenye huduma yake. Haijalishi wanadamu wanasema nini, haijalishi watu wanaongea nini, yeye anabaki kwenye zamu, anasimama, anasema nitasimama nikaona atakaloniambia, niuone mkono wa Bwana. Anasimama ni nani? Ni nani anasimama? Anasimama kwenye zamu. Acha nikwambie, watu wengi wamekuwa kuwa na maneno, watu wengi wamekuwa kuwa na vinywa, anasema sema, lakini ana kwenye zamu yake. Na Mungu anatumia watu, anamtumikisha yule mtu ambaye amejitambua na amesimama na nafasi yake katika roho na kweli. Anasimama wala hana huku na huku, ana kushoto wala kulia, lakini yeye ako nafasi yake. Acha nikwambie, kuna jambo ambalo Mungu atatenda kupitia neno hili. Kabla sijaomba, kabla sijaendelea, kupitia tu neno hili, maana kuna nguvu katika neno hili, kuna uweza katika neno hili, kuna mamlaka katika neno hili, kuna uweza katika neno hili, kuna nguvu ya ajabu ya kufungua kilichofungwa, ya kurejesha, ya kukomboa. Kuna nguvu katika neno hili. Naona nguvu ikishuka juu ya maisha yako, naona mamlaka ikishuka juu ya maisha yako, naona nguvu zikishuka, maadui zako wakianguka, wakishindwa kupitia neno hili. Kuna uwezo unayokuya, kuna nguvu ambayo iko inashuka juu ya yenu, kuna uwezo unayoshuka juu yenu, kuna mamlaka inayoshuka katika jina la Yesu. Acha nikwambie, Mungu ni lazima atende. Mungu ni lazima kwa walio wake afanye jambo kubwa. Mungu ni lazima kwa walio wake atawale. Mungu ni lazima kwa walio wake atende mambo makubwa. Amini jambo hili, kama kuna jambo kubwa ambalo Mungu atatenda juu ya maisha yako. Amini tu jambo hili. Kuna kitu ambacho Mungu atatenda. Kuna kitu ambacho Mungu atageuza tu. Kadogo tu atakageuza tu hivi. Na utasema ya, kumbe ndio hivi. Kuna jambo, kitu ambacho kilipotea, haijalishi ulipoteza vingapi, atarejesha, atarudisha. Acha nikwambie, wana wa Israeli wakati walipokuwa Misri kwenye utumwa, huyu Mungu akaongea na Musa ili Musa aende wakomboe wana wa Israeli. Wana wa Israeli kwenye utumwa walikuwa wakifanya kazi usiku na mchana. Hata kama wanachoka, hata kama wachoki, ni lazima watumike kazi. Lakini Mungu wakati aliposikia kilio chao, Mungu akayaona machozi, akaona mateso yao, Mungu akakutana na Musa ili Musa aende wakomboe. Kwa sababu mimi siko huko siku ya leo, acha tunikamate pointi yangu. Sasa ile pigo ya mwisho ambayo Mungu alipiga juu ya wana wa Misri, ile pigo ambayo alipiga, Farao aliita watu wake, akaita pamoja na Musa pamoja na Haruni, akamwambia Musa na Haruni ya kwamba chukueni watu wenu, wabebeni watu wenu na vitu vyenu vyote vichukueni na ondokeni. Acha nikwambie, kuna watu ambao wamebanwa, kuna watu ambao wamefungwa na nguvu za shetani na vile vitu vyao vyote vimebaniliwa. Yani vitu vyako ambavyo ni vyako, kuna mtu ambaye ameanza kuvicontrol, kuna mtu ambaye anaanza kuvimiliki. Lakini nikwambie siku ya leo, alivyosema huyu Farao alivyosema, akamwambia Musa na Haruni ya kwamba chukueni na vyote vyenu vichukueni, ndivyo itakavyokuwa siku ya leo. Maadui watarudisha chochote cha kwako walichochukua, vitu vyote vya kwako walivyobeba, siku ya leo watarudisha. Wapenda wasipopenda, watarudisha chochote cha kwako, baraka, nguvu zako na uweza, utajiri, akili, hekima, vyote ambavyo viliguswa kwa huyu adui, siku ya leo anaachia juu ya maisha yako. Acha nikwambie, nikutabirie juu ya maisha yako, siku ya leo anaachia kitu chako ni chako tu, hakuna atakayesubutu kugusa tena, kwa mamlaka niliyopewa na Mungu, kwa nguvu niliyopewa na Kristo, na kutamkia juu ya maisha yako siku ya leo. Mungu akutendee mambo makubwa. Mungu akutendee mambo makubwa ya viwango vya juu.
Mungu akutendee mambo makubwa katika jina la Yesu. Mungu akutendee mambo makubwa juu ya maisha yako. Mungu akutendee. Biblia inasema kwamba watu wangu wameangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Watu wa Bwana wameangamia, watu wamelia, watu wameomboleza, watu wanateseka huku na kule kwa sababu ya kukosa maarifa. Acha nikwambie ndugu mpendwa, wala usiteseke, wala usilie moyoni mwako. Adui yako anafurahi kuona machozi yako, adui yako anafurahi kuona unapoteseka, adui yako anafurahi kuona unapohangaika. Lakini siku ya leo kuna jambo kubwa ambayo Mungu atatenda, kuna jambo kubwa ambayo Mungu atatenda juu ya maisha yako. Haijalishi ni wangapi walisema, haijalishi ni mangapi walisema juu ya maisha yako. Acha nikwambie ndugu mpendwa, siku ya leo Bwana atatenda juu ya maisha yako. Wala sikuja hapa kukufariji tu, nakuja kuhakikishia na kukuambia kwamba kitu chako ni chako tu. Sikuja hapa kwa sababu tu nikufurahishe wala kukupendezesha. Ninasema haya haya na ndani yangu nina uwezo na ninaamini kwamba ndivyo ilivyo, atatenda juu ya maisha yako na wewe mwenyewe utashuhudia, utashuhudia. Kwa sababu nilimwambia Baba wakati unaponichagua, acha niwaambie kazi ya Mungu hii, watu wengi wanachukulia hivyo hivyo tu rahisi rahisi, lakini kazi ya Mungu ni ngumu. Kuna kujitoa, kuna kujikana mwenyewe, kuna vitu ambavyo vingine unavikana unasema mimi hiki tena kwanza leo. Mungu anakuambia acha hiki kitu, unamwambia Baba kweli niache hiki, anakuambia uache tu. Na kama tuliacha yote juu yake, kama tulikubali kuyaacha yote juu ya Mungu, nikwambie ni lazima mambo makubwa yafanyike juu ya maisha yako. Ni lazima mambo makubwa mazito. Sasa ndugu mpendwa, siku ya leo tunamalizia hapa. Kwa hiyo siku za kumbele tutakuwa na maombi ya kurudisha. Tutakuwa na maombi ya moto, tutakuwa na maombi yenye nguvu, tutakuwa na maombi makubwa, maombi yenye vita kali. Tutakuwa na hiyo maombi. Na Mungu abariki nyote. Asante Mungu kwa neno lako lenye uwezo na lenye nguvu. Asante kwa kunitumia, asante kwa watumishi wako, watu wako kwa kulisikia neno lako. Tukumbuke Yesu, tukumbuke Bwana. Neno lako likae ndani yetu lizae matunda mazuri. Usituache wala kutupungukia, bali neema yako itende pamoja nasi na uweza na nguvu zako viambatane nasi. Wewe ni Bwana, ni Masia. Yesu Shama, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naombea mtu wako, naombea watu wako hawa, kwa wakuu, kwa watoto, riedebashedeka liedekashiala repadebashitalabre oshamireko-shita, kila roho na maarifa za giza kwa ajili ya watu wako, shita kapreleba, kila roho yeshitaraba nangana kilicho ndani yako kinachokutesa, kinachokusumbua, ridebake shiliata ridebashia kiedemakedia loshikatalabredeko litakashelia loshiteka liyeshelita, kiachia kwa damu ya Yesu. Rida baba, rida baba, magonjwa, uchungu, tatizo, rikapashitalebre likeshelita loshireba likatalabra liadema kidekoshita yawe shilietolebri na yapisa kwa mamlaka iliyopewa katika jina la Yesu. Loshita ilebre de mankeria, loshite calebre, loshite lebra, likatalabra, loshita keta, roya mankeria, likatelebre de koshe litaraba, likatelebra, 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 naongea, naongea kilicho ndani yako kinachokusumbua, magonjwa, matatizo, shikatalabra baba, shikatalabra baba, upofu wa macho, likatalabra, usiwe, ububu, shikatalabra, na pesa by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, naamuru kwa mamlaka iliyopewa na nguvu za Bwana kukuachia uwe mzima katika jina la Yesu, by the power shatelereba shatelereba shatelebra, kilicho hivyo juu ya maisha yako kianze kurudishwa na rudishwa na kukomboa katika mamlaka, katika jina la Yesu. Riba baba sheta loshe loshe mapepo kielema siachie juu ya maisha yako lakatalelekojele lopa de mankeria Loshite kailema kiele pasheteke loshita lakedema kiele pashilia loshelebeleko asashe zolilama lore de kapadema. Asante Jehova Sheba asalerema kedia loshita kabradema. Uwe huru katika jina la Yesu. Vyote ambavyo ulipoteza yote upokee. Narudisha tena juu ya maisha yako yaliyopotea, na virudisha tena uwezo wa mamlaka vikaibiwa na adui, adui akaiba, nimekurudisha siku ya leo, virejeshwe by the blood of Jesus, uwezo wa mamlaka katika jina la Yesu. Asante Bwana Mungu wa upendo wenye uwezo na mamlaka, wewe ni Bwana unayetenda kwa nguvu na mamlaka zako, katika jina la Yesu Kristo, amina. Mubarikiwe na Mungu, barikiwe na Mungu katika jina la Yesu Kristo, amina.
You will see me very soon.